Matata ni Machanja. Ah, kwa babake. Sio hivi unaagiza nini mke wangu? Machanja. Eh, my sweetie. Ah! Wampo tu. Mwenyewe. Ah, umekuwa handsome, eti handsome sister du. Mke wangu.
Wewe mjumbe, mbona sikuelewi? Mimi mke wako?
I say. Kwa sababu umependeza unanikataa, eh? Au sababu umekuwa mweupe sana?
Wewe mjumbe.
Eh.
Mimi sio mke wako.
So mke wangu. Hebu acha kujiziba data bwana. Mimi naweza kutoa kodi kwenu. Eti kodi mahali. Nimetoa mahali kwenu, mabati, matarumbeta, nimeweka ndani, umependeza sasa unataka kunikataa nakataa kataa vipi wewe?
Ha? Ha, kwa sababu unanidai ndio unataka tumalizane hivyo?
Nakudai. Hapo kwenye kudai hapa eh, kwa hiyo wewe nakudai wewe. Eh, wewe nakudai wewe. Eh, nakudai nini?
Unanidai hela yako ya kodi ya miezi 3.
Ya miezi mitatu. Ah, kwa babake. Nipe kodi yangu. Nipe kodi mama.
Eh, wewe mjumbe, mbona umekuja hivyo?
Nataka kodi. Ah, mama achana na kodi kwanza. Achana na kodi. Kodi ya miezi mitatu eh. Sasa sikiza kwamba kitu kimoja. Wewe nimekuelewa. Nimekupenda. Yaani ukinikubali tu vyumba hivi viwili na kuongeza kodi mwaka mzima bure.
Yaani hilo halina shida. Kwanza mume wangu hajiwezi. Halafu kibamia.
Kibamia.
Eh.
Anaibisha. Mimi natango. Eh? Mimi nataka mama. Eh, kunikubali nitakupakia mkongo. Eh?
Haina shida.
Na shida. Twende mama.
Haina shida.
Mama nyumba. Nini tena mke wangu?
Hmm?
Mbona sielewi?
Ndani nikashike kodi yangu, wewe nakudai kodi. Kodi ya miezi mitatu baba. Ya miezi mitatu nakudai. Ndio nikachukue kodi.
Ina maana mwenye nyumba kuhusu kodi ndio mshike na mke wangu hivyo?
Sasa kama nakudai ninampaje mke wako nisimshike? Eh? Wewe kama mke wako asishike usingenipa kodi yangu mapema.
Mshike mke wangu mkono ndio uingie naye chumbani kwangu mimi?
Sasa nilikuwa naenda kukuangalia kama upo au haupo. Nakudai baba kodi.
Mwenye nyumba usiniletee dharau. Unajua mwenye nyumba una dharau eh? Kwenye chumba changu mimi. Kodi.
Mbona usifanye mambo ya makubwa bwana? Wewe mimi nakudai, unatakiwa unipe miezi mitatu. Bora mama Chanja pokuja.
Mbona uko kwenye mlango wa watu unafanya nini?
Nadai kodi hapa.
Hebu toka hapo mlangoni.
Yaani unajua si hata mimi nimekuja hapa nimeshindwa kuelewa. Nimemkuta baba mwenye nyumba anaingia ndani kwangu.
We dada, ulikuwa unaenda wapi na mume wangu?
Ah, yeye anataka ingie huko, anataka kodi yake, nikamwambia mimi sina.
Kwa hiyo alikuwa anaingia anakuja kufuata kodi au kufanya nini?
Analazimisha ingie huku.
We mjumbe, ulikuwa unaenda kutafuta nini humo ndani?
Mke wangu bwana sio ana dawa huyu mwanamke huyu. Mimi sikuficha nini nilivyomuona nikajua ni wewe mke wangu mama watoto. Na basi namshangilia, naambia kumbe nadai hapa.
Hivi we, ina maana wewe hujui tatizo la baba mwenye nyumba yako? Hujui tatizo lake?
Mwambie.
Hivi nyinyi mnanijua vizuri? Nyinyi hamnijui.
Piga mke wangu.
Hivi mnanijua vizuri nyinyi?
Piga. Piga wewe.
Eh? Kwa hiyo wewe dada unashikana mkono na mume wangu mnaingia kwa chumbani. Mnaenda kufanya nini? Ina maana wewe unakaa hapa siku zote hujui kama mjumbe ana ugonjwa wa kusahau?
Mwambie.
Na kuuliza hujui kama baba nyumba yako ana ugonjwa wa kusahau?
Mwambie.
Mtama, we kaka, hapa mtama. Humu ndani mtahama.
Mama wa nyumba na mume wako mwambie aache tabia. Hawezi kumshika mke wangu kwenye chumba changu mimi.
Hivi nyinyi mnakaa siku zote hapa miaka yote, ina maana hamjui kama mjumbe ana ugonjwa wa kusahau?
Nipa kodi.
Hata kama.
Hata kama jambo hilo. Sikizeni niwaambie, hapa mtahama.
Jangwa hilo.
Tena mtahama mchana kweupe, jua linawaka, kwa sababu hii ni nyumba yangu na nina maamuzi nayo. Na wewe tena usinichanganye tena, nitakuchenjia wewe.
Mm. Ah, basi mama.
Hehe. Na wewe ongea na mkeo, ongea vizuri na mkeo.
Subiri nikalale mke wangu. Basi mke wangu.
Lakini pia angalia mume wako alichokifanya.
Mume wangu ana tatizo la kusahau, hilo nyinyi wote mnalijua. Hamjui kama mjumbe ana shida kusahau huyu? Ongea na mkeo anayejifanya anajizima data huyo, ongea naye, nyumba itawashinda mchana kweupe.
Basi nisamehe. Nisamehe mama nyumba, nisamehe.
Hehe. Na tuondoke.
Tuondoke. Subiri tukalale sisi.
Anaenda wapi? Unaenda wapi?
Na mtaama nyinyi. Pumbavu.
Tuondoke.